Timu ya taifa ya soka ya Malawi hatimaye itacheza michuano wa kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Harambee Stars baada ya mgomo wa awali kutokana na malimbikizi yao marupurupu kutoka kwa shirikisho lao. Huku hayo akiarifiwa, timu ya taifa iliendeleza kujifua na kuahidi matokeo bora dhidi ya wenyeji wao. Hassan Juma alizungumza mwanakamati wa FKF Hussein Terry aliwasili Blantyre, Malawi.
Timu ya soka ya Malawi almaarufu kama The Flames waliondoka mazoezini wakati wa asubuhi na kutishia kutocheza mchuano dhidi ya Harambee Stars kutokana na malimbikizi ya marupurupu kutoka kwa shirikisho lao tangu dimba la CECAFA. Malawi walio katika nafasi ya pili katika kundi lao kwa jumla alama 6 wana nafasi bora ya kujongea kipute cha dunia, walakini wanasema shirikisho lao limewapiga shere kwa muda. Aidha, baada ya mgomo huo, shirikisho lao sasa limewasihi kucheza mchuano huo na kuahidi kulipa pesa zao. Timu ya taifa Harambee Stars kamwe haina kiwewe licha kupata alama 2 pekee katika michuano hii. Hussein Terry alielekea Malawi na marupurupu ya timu ya taifa.
Morali iko juu sana, na wanajua wametuona sisi, hata nyuso zao pia zimefunguka roho zaidi. Wanajua tumekuja kuwa motivate, tumekuja na kila kitu yao. Vijana wako sawa sana, ni kuomba Mungu tu inshallah kesho atusaidie tupate hii ushindi.
Aidha, shirikisho limeomba wapenzi wa soka nchini kuwa na subra, kwani kocha Adel Amrouche anajenga kikosi kichanga cha siku za usoni.
We are building a team ambayo wanaona kina Abdulatif, hao ni vijana wadogo ambao wako na muda wa zaidi ya miaka 6, miaka 8 inayokuja kuweza kuchezea timu ya taifa.
Harambee Stars iko katika nafasi ya mwisho katika kundi lao, hivyo basi wanapania angalau kufanya vyema na kumaliza michuano hii ya kufuzu katika nafasi bora. Hassan Juma, KTN Michezo.